Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa Adrian Chama ni moja ya jina ambalo kwa sasa linaimbwa katika uongozi wa Msimbazi. Ifahamike Adrian Chama ni kaka wa Cleatus Chama anayecheza katika klabu ya soka ya Zesco United ya nchini Zambia. Ifahamike mchezaji huyu, cha kwanza tumeona ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora ndani ya kikosi cha Zesco United, na kwa upande mwingine anacheza nafasi ya beki wa katikati, na Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake ambao defender huyu ameweza kuonyesha akiwa na Zesco United. Cha kwanza ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Zesco kuchukua ubingwa wa ligi kuu katika kule nchi ya Zambia kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Kaka wa Cleatus Chama, Adrian Chama, kwa sasa ana umri wa miaka 32 na anacheza nafasi ya beki wa katikati. Tunakukumbusha tu Simba tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na beki huyu kitasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatua ndani ya Msimbazi msimu ujao. Na kwa upande mwingine ifahamike Adrian Chama aliweza kuhusishwa, anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia Simba kutoka kwa kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kupendekeza kwamba anahitaji kupata beki wa katikati, beki ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya Pascal Wawa na Joash Onyango. Ukimwangalia Adrian Chama ni beki ambaye anajituma, mipira ya vichwa anacheza, na ukimwangalia mipira yoyote ile anacheza, ni beki ambaye yuko tayari kupambana wakati wowote. Kwa upande mwingine kwa sasa beki huyu mwenye uwezo pia wa kucheza midfield ya katikati, yani kiungo namba 6, basi anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na taarifa zinasema tayari skauti wa Simba Sports Club wameshaanza kufanya mazungumzo na beki huyu Adrian Chama kwa ajili ya kuja kuimarisha ulinzi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na Simba msimu ujao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji wengi, wachezaji ambao wataifanya Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pendekezo la kocha Didier Gomes Da Rosa katika safu ya ulinzi ni beki anayefahamika kwa jina la Adrian Chama, kaka wa Cleatus Chama, ambaye kwa sasa anacheza nafasi ya winga mshambuliaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike kaka Adrian Chama kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba yeye kwa upande wake anatamani kuja kucheza soka la kulipwa nchini Tanzania, hususan katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ni moja ya klabu kubwa na tayari imeshatengeneza ufalme barani Afrika. Kwa hiyo anaamini akiwa na Simba ataweza kupigania Simba Sports Club, na vile vile atahakikisha kwamba anapata namba katika first 11 ama kikosi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia ni beki ambaye anajituma sana anapokuwa uwanjani. Na kocha Didier Gomes Da Rosa kwa upande wake ameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu ambaye alikuwa ni captain wa Zesco United na ameweza kuisaidia Zesco kutwaa ubingwa wa ligi kuu kule nchini Zambia. Tunakukumbusha tu kocha Didier Gomes Da Rosa kwa upande wake ameweza kutoa mapendekezo ya usajili wa wachezaji watano, ikiwa beki mmoja ni wa katikati, bila kusahau beki mwingine ni wa pembeni, fullback namba 3, huku kwa upande mwingine anahitaji kupata viungo wawili, yani kiungo mkabaji mmoja na kiungo mshambuliaji mmoja na striker mmoja. Wachezaji hao wote kwa upande wake ameweza kupendekeza wasajiliwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ili kuja kuimarisha safu ya ulinzi na safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Adrian Chama ndio hivyo anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tunamkumbuka mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika kikosi cha Zesco United ya nchini Zambia. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, usajili wa Adrian Chama ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi unaunga mkono kwa asilimia ngapi na unamzungumziaje huyu mwamba? Je, ataweza kufiti ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Adrian Chama? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.